Albamu yangu ambayo naitegemea kwa S2Kizzy, nina nyimbo 5 kwa S2Kizzy.
Ina maana ngoja hapa hapa umezungumza kuhusu S2Kizzy. Ina maana albamu yako ulivyofika hapa da umesharekodi na S2Kizzy.
Ndio. Nimesha rekodi na S2Kizzy nyimbo 5.
Ilikuweje mpaka mka connect? EP, extended playlist. Ina ngoma ngapi?
6.
Ngoma 6. Tayari mmesharekodi na S2Kizzy, kila kitu kimekamilika.
Yeah.
Mlirekodi lini?
Mimi niliingia nikalala siku moja. Siku ya pili nikaenda kwa S2Kizzy.
Yani ulivyokuja mwezi huu wa 4 hapa da. Kwa hiyo ndani ya siku moja mmerekodi EP.
Nilirekodi siku 3.
Siku 3.
Nikamaliza nikatulia, nikaanza kujichanga. Kwa sababu mimi nilikuwa wa kurudi. Nikaona hapana, huyu akanishauri mama, tujimeki.
Ya, hapa da.
Tukajimeki kidogo tu, tunalilia watu, wakatuchanga changia tukapata hela ya kodi.
Na ilikuweje, ulimtafuta S2Kizzy ama yeye alikutafuta kwa namna ambavyo ulikuwa kimya ama ilikuwaje?
Kuna mtu aliyejitolea kutusaidia. Ikifikia wakati wa kuitambulisha sasa, naye atasema. Kuna mtu aliyejitolea kutusaidia hiyo kazi na afikiri atasaidia hadi video. Kwa hiyo ikifika tu wakati nitakurudi tena kwako.
Ina maana hii baby na kubembeleza haihusiani na hiyo.
Haihusiani, hiyo ni yetu mimi na huyu. Entertainment yetu ya nyumbani. Yaani wanafamilia. Hiyo ni yetu sisi.
Sawa sawa. Hongera sana. Mimi nasubiri.
Sasa
Maana hata nikikwambia jina na nini jina huwezi ukatutajia la EP hiyo labda.
jina na bado hatujateua. Bado hatujateua hapa, namsikiliza S2Kizzy yeye akiniambia.
Uzuri kijana uko naye hapa pembeni unasema basi sawa, asante sana mama, zungumza na mashabiki kwa kile ambacho mmekileta sasa hivi na mambo mengine.
Mimi kuhusu kazi kwa kweli bado napambana. Uzuri wa Tanzania na mashabiki wangu nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania mnanipa moyo, kama juzi nilivyopokea tuzo ya mwanamke nini ile mwanamke wa shoka ndio.
Mwanamke wa shoka. Niliona hiyo.
Nikapokea tuzo, ni nguvu hiyo wananijaza ili niendelee kupambana nisirudi nyuma. Na mimi nasema hivi, sitorudi nyuma kamwe. Changamoto ninazokutana nazo nyingi, ila nitavumilia, nitaendelea kubanana humu humu da jina lilikotokea la Saida Karoli, mziki ulioshamiri dunia nzima kimataifa ni hapa hapa da.
Ndiyo. Mimi naamini tunaamka zaidi na kuwa kubwa zaidi na zaidi.
Lazima nipambane. Asante.
Amina. Mimi nashukuru sana, najua mwana SnS umesikiliza vitu vingi na umeenjoy kwa mengi kwa yale ambayo tumeyazungumza, na kama ulikuwa unamfahamu Saida Karoli kwa udogo, Gen Z umepata vingi kweli kweli, lakini pia wale ambao wamemfahamu Saida Karoli tangu kipindi cha nyuma, najua mmefurahi na mmepata mengine mengi ambayo mlikuwa hamyajui kwa Saida Karoli. So maoni yenu yaweke kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti, nyuma ya kamera amesimama Mark Wiz. Hai.